Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, jamani, mambo vipi? Nafurahi sana kuona jinsi gani ambavyo mnatufuatilia, mmekuwa mkitupigia simu, mmekuwa pia mkitusaidia mambo mengi ambayo yanapita kwetu kuja kwenu. Lakini pia niwashukuru wale wote ambao wanawakumbuka wale watoto wetu ambao wako kwenye kituo chetu cha Nifo Hope Center, kwa sababu ukweli tunawalea wale watoto kwenye mazingira ya tabu, lakini ambayo wao wana furaha. Kwa sababu kile kituo chetu hatujawahi kupata kabisa fund, hatujawahi kupata dona, yani zile hela za mafungo hatujawahi kupata. Kwa hiyo ninategemea niuze bidhaa zangu na pia niombe kwenu nyie watu ambao mnanifuatilia ili wale watoto waweze kula. Na watoto 22 sasa hivi wanahitaji kula, wanahitaji kwenda shule, wanahitaji matibabu. Kwa hiyo wanaingia na kutoka, kwa sababu kituo chetu ni cha kusaidia watoto ambao wanafanyiwa ukatili na wale ambao wana maisha magumu sana. Kwa hiyo kituo chetu ni watoto wanaingia, wanakaa siku 5, mwezi, wanatoka. Kwa hiyo naishukuru sana serikali jinsi ambavyo tumekuwa tukishirikiana nao. Ninashukuru sana Ustawi wa Jamii Mwanza kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakishirikiana na mimi, kwa sababu kazi hii ni ngumu, bila wao mimi peke yangu siwezi. Nimeshika uji wa matunda. Huu ni unga ambao tunautengeneza sisi. Unga huu ni mwepesi alafu ni mlaini sana. Ni unga mzuri sana kwa watu ambao pia hawapendi kula kula, kwa sababu ukishakunywa uji unashibisha. Kwa hiyo unakaa muda mwingi bila kupeleka peleka tena chakula mdomoni kama pia unataka kupungua. Lakini kwa watoto ambao hawapendi kula, wewe unachanganya uji wa Nifo Miracle uji, unachanganya na huu kidogo. Huu una taste nzuri afu na harufu nzuri sana. Kwa hiyo ukimpa mtoto anaufurahia, kwa hiyo anaendelea kula. Wakati huo huo unakuwa umemtibu kupitia unga wa Nifo Miracle uji ambao unatengenezwa pia kwa magome ya miti. Kwenye unga huu kuna ndizi mbivu, kuna epo, kuna papai, kuna ubuyu, kuna tangawizi, lakini pia kuna mwingine ambao hauna tangawizi. Uji huu unatumikaje? Una uwezo wa kuchemsha maji ukaukoroga tu kwenye maji na ukanywa bila kuupika. Lakini pia mimi napenda kuchemsha kidogo, sababu nikiuchemsha kidogo unakuwa ni mtamu zaidi, na kwa wale ambao wanasumbuliwa na gesi, kwa sababu ndizi mbivu pia zina gesi. Kwa hiyo ukichemsha kidogo haukupi gesi, kwa sababu ule mlonge ulioko ndani unakuwa tayari umefanya nini? Umekusaidia. Kwa hiyo kama wewe unapenda vitu vitamu na upendi kunenepa, unatumia uji kikombe kimoja asubuhi, unakuwa umeshiba kabisa. Lakini mtoto wako kama hapendi kula, chukua uji huu, chukua Nifo Miracle uji ambao umetengenezwa na magome ya miti, mchanganyie mtoto, atakunywa zaidi kwa sababu ya ile harufu iliyoko hapa. Uji huu unasaidia vitu vingi kwenye mwili wako. Kwanza huku ndani kuna mlonge. Yaani mimi vitu vingi sana ninatumia mlonge, antimisia, mchaichai, parachichi, ndio vitu ambavyo ninadili navyo sana. Uji huu ninapenda sana mimi kuchemsha kidogo kwa sababu ya ndizi. Unajua ndizi ina gesi kidogo. Kwa hiyo ukichemsha kidogo unakuwa ni mzuri zaidi ya yule ambaye amekoroga tu kwenye maji. Lakini kama uko ofisini, chemsha maji yako kwenye birika ya moto kabisa, chota unga wako, koroga kwenye maji ya moto, kisha unaweza ukanywa na ukawa salama kabisa. Basi ukitaka kupata uji huu, tupigie simu, namba zetu unaziona hapo, nchi yote uliopo tunakutumia bila tatizo lolote. Lakini kama uko Tanzania na unatamani pia kuuza kuwa wakala, tupigie, unaweza ukauza. Huu ni uji wa matunda ambao unatengenezwa kutoka jijini Mwanza chini ya Nitetee Foundation. Ukinunua uji mmoja umesaidia chakula, umesaidia watoto wangu, umesaidia matibabu, umesaidia elimu. Lakini tunaenda kwenye sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Natamani nyie mnaoniangalia mtuchangie angalau tupate nguo za watoto, tupate vifaa vya shule, kwa sababu January kwangu mimi inakuwaga ni kipindi kigumu sana. Kwa hiyo ninaomba nichangie chochote nipate chakula cha watoto, lakini nipate nguo za watoto na vitu kama hivyo. Na Mungu atakubariki. Mimi nasema niagizeni nikafanye kazi ya Mungu ambayo nyie mnaridhika nayo, kwa sababu tayari mmeshaniamini. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo. Leo niko na mtoto ambaye nimemlea kwenye kituo chetu, lakini baadaye kutokana na umri ulivyosogea akawa tayari ni mtu mzima. Kuanzia miaka 18 haturuhusiwi kukaa nao tena kituoni. Kwa hiyo tulimtoa, lakini tulijitahidi tukampa hela ambayo tulikuwa tumetengeneza kama kaanzie kufanya biashara, akawa ameondoka. Lakini anazidi kuumwa. Tuko naye hapa, tutakwenda kuongea naye. Kama una roho ndogo, natamani hata usifungue TV yako au usifungue simu yako, kwa sababu amezidi kuharibika mwili wake. Ana saratani ya ngozi ambayo imekuwa ikimsumbua sana, na alipokuwa kwetu tulimfanyia upasuaji mara 4, na alivyoondoka bado ameendelea kuteseka, na sasa anatakiwa afanyiwe kipimo cha MRI alafu baadaye atafanyiwa tena upasuaji. Endelea kufuatilia baada ya tangazo hili.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Joyce, hujambo?
Jambo, shikamoo mami.
Marahaba, unaendeleaje sasa?
Bado hali yangu bado kichwani.
Na umezidi kuwa mdada mkubwa eh?
Yeah.
Ila mimi kila nikikutana na wewe huwa napenda kukupa pole. Mimi napenda kuona, yani nasemaga wewe kuna Mungu wa zaidi ndani yako. Kwa sababu kwa jinsi ambavyo unateseka, mwili wako unakusumbua, umekuwa ukiota manundu mara kwa mara, lakini Mungu bado anaendelea kupigania uhai wako. Haujishangai? Hakuna watu ambao ulishakutana nao kukwambia tulikuwa tunajua ulishakufa. Lakini upo, Mungu anakupigania. Sema mimi ni mtoto wa Mungu.
Mtoto wangu.
Sasa mbona unataka kulia? Yaani Joyce wewe sema sitokufa nitaendelea kuishi. Joyce niambie. Sema sitokufa mami nitaendelea kuishi.
Sitakufa bali nitaishi nami nitasimama tena.
Mtazamaji wetu wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, huyu ni binti ambaye anajulikana kwa jina la Joyce Joseph. Dada huyu tulimfahamu miaka 5 iliyopita nikiwa tayari tunafanya kazi za jamii, na aliletwa kwetu akiwa na tatizo la ngozi na alikuwa bado hajakuwa msichana kama hivi. Alipokuja kwetu alikuwa ngozi yake imebadilika kama unavyomuona, sema hakuwa na hizo uvimbe kichwani kama ambavyo unamuona. Lakini baada ya kuja kwetu tulimfuatilia, tukajua historia ya maisha yake na jinsi ambavyo alikuwa akiteseka. Hivyo ilibidi tumchukue tukawa tunaishi naye. Tuliishi naye kwenye kituo chetu cha watoto, tukawa tunamhudumia matibabu. Joyce alifanyiwa operation ya kichwani sehemu tofauti tofauti katikati, kwa sababu anaweza katokea leo uvimbe unatokea kichwani katikati, alafu akakaa wiki ukatokea usoni, akakaa baada ya wiki 2 ukatokea kwenye jicho, akakaa tena ukatokea kama ambavyo unavyomuona. Kwa hiyo amekuwa akifanyiwa upasuaji mara kwa mara kuondoa hilo tatizo. Kipekee kabisa napenda kuwashukuru madaktari wetu wa hospitali ya rufaa Bugando na Sekou Toure, kwa sababu wamekuwa wakihangaika sana na Joyce, bila kuwasahau hospitali ya CF Mwanza. Wamemsaidia sana Joyce tena kwa matibabu ya bure wakati mwingine. Lakini Joyce bado ameendelea kuteseka, saratani ya ngozi imeendelea kumsumbua mpaka nafika mahali anaona kama anakata tamaa. Lakini mimi nimekuwa nikimwambia asikate tamaa, aseme ataishi na atasimulia matendo makuu ya Mungu. Watu wanamkimbia, wanamuonea kinyaa, lakini yeye bado amekuwa akiendelea kumuomba Mungu jinsi ambavyo Mungu aendelee kumlinda. Joyce alipofika miaka 18, kwa utaratibu wa kulea watoto alikuwa hawezi tena kuishi na watoto kituoni. Hivyo tulishirikiana na taasisi ya The Desk and Chair Foundation, tukawa tumemsaidia Joyce, tukampa mtaji kidogo ili aweze kurudi sasa kule kijijini akalime. Lakini pia tulimwekea ratiba ya kwamba awe anarudi clinic atuambie tuwe tunamtumia nauli. Joyce alivyoondoka hapa, sijui ilikuwaje, akarudi mara chache, alafu akawa amepotea. Kwa hiyo leo amekuja kwetu akiwa na hali mnayomuona nayo leo, ambayo bado inakatisha tamaa, inaumiza. Ukiwa na roho ndogo huwezi kumwangalia Joyce, huwezi kukaa naye muda, kwa sababu pia anapopata vidonda vinakuwa vinatoa harufu. Kwa hiyo leo amerudi, tutaongea na Joyce Atuambie baada ya kuondoka kwetu, kwa nini hakuendelea kurudi clinic na alipoondoka Mwanza alienda wapi na mpaka leo amerudi hapa, kwa sababu kuna siku moja pia nimemuona kwenye mtandao wa kijamii kupitia Global Publishers ambao pia walimsaidia, walimrusha na wakawa amepata mchango. Joyce, karibu tena mwanangu. Pole sana, lakini nilikwambia huwa unasemaje mama?
Sana.
Sitakufa bali na ukiishi utafanyaje?
Sitakufa bali nitaishi. Nitasimulia matendo makuu ya Bwana.
Utayasimulia matendo makuu ya Bwana. Kwa hiyo wewe bado utaishi. Hata mtu akikwambia unanuka, mwambie nitanuka leo lakini kesho nitakuwa mzima kama wewe. Mtu akikwambia unatia kinyaa, mwambie natia kinyaa leo lakini kesho nitakuwa ni mzima kama wewe. Umenielewa?
Sawa.
Watu bado wanakukimbia. Na huwa mara nyingi ukipanda kwenye daladala wakikuona hivi inakuaje?
Siku hizi sipandi daladala.
Unafanyaje?
Oh, kuna yule mama huwa ananipa na hela ya teksi, kama akiwa na hela, kama akiwa hana tunakuja naye wawili hospitali. Tukiwa
Unakuja na usafiri gani?
kwa daladala, tukiwa naye, nikiwa peke yangu ananilipia teksi.
Anakulipia taxi. Na ukijifunika kabisa si unaweza kupanda daladala na mtu asikuone au
Na banana kichwa kinakuwa kinatoa maji.
kinatoa harufu. Hebu tuambie Joy, baada ya kutoka kwetu na ukawa unakuja clinic ukaja mara chache alafu ukapotea kabisa, nini kilitokea?
Nilivyoondoka hapa, kwanza nikaenda Magu kwenye ile familia niliyokulia. Nifika kule Magu kamkuta yule baba. Yule baba naye akawa amenifukuza, tena sio kwa kufukuzwa kwa mdomo, kwa kupigwa. Basi nikawa nimerudi. Nilivyorudi nikajiuliza nielekee wapi? Nikamwomba Mungu, Mungu nitie nguvu. Mungu akawa amenifundisha ufahamu. Nikawa sikuja kwako, nikaenda moja kwa moja kwa daktari. Nilipofika kwa daktari nikamwambia daktari, mimi sijaja kutibiwa leo. Nimekuja tu nipe ushauri Dr. Mang'ondi. Basi daktari tukawa tumekaa naye pale, tukakaa ananipa ushauri na wengine pia manesi na madaktari, akaita na madaktari wenzie. Basi akawa ameniambia kwamba kule usiende. Kuja tu si tukupe hela hapa kidogo ufanyeje? Ukalipie gesti ufanyeje? Uwe unalala. Huko sisi tunaendelea kukufanyia utaratibu hata huko hospitali wa jamii wa hapa Bugando.
Kipindi hicho ulipotoka kwetu hapa ulienda wapi? Sijui ni Misungwi kule ambapo ulisema kwamba utakuwa unakaa kule uwe unalima, si ndio?
Nilienda huko.
Ulikaa kule muda gani?
Nilikaa wiki moja.
Baada ya wiki moja hela tulizokupa za kufanyia nani za kusaidia zilikuwa zimeisha?
Nililipia yale mashamba afu na mvua haikunyesha.
Kwa hiyo hela zikawa zimepotea.
Hela zikawa
Na ulirudi clinic kabla hujaenda huko Magu.
nilikuwa nakuja
Ulikuwa unakuja clinic.
sikuwahi kuacha hata siku moja.
Ehe.
Basi mvua ilivyo ikawa hainyeshi, hela ikawa imepotea hivyo hivyo. Nikasema kwamba sasa hapa hela imepotea nielekee wapi? Maana kule ndio walikoniokoa kabla niko mtoto mdogo. Nikasema kwamba
Kule ambapo tulikuchukulia.
mimi akili yangu mimi nikawa najua tu sasa, maana pale imeshakuwa kama ni nyumbani. Nikawa nimeenda kama nyumbani. Nimefika pale nikamkuta yule baba alikuwa anakunywa uji. Alivyoniona tu hivi hata sijamsalimia. Nashuka tu hivi kwenye pikipiki. Nakutana na kibao cha kwenye tai. Ananiambia umeijia nini? Ondoka hapa. Nishakwambia utaambukiza watoto wangu.
Akakwambia utafanyaje?
Nishakwambia utaambukiza watoto wangu, bado unaendelea kurudi rudi hapa. Unataka nini? Basi mimi nikasemaje, basi Mungu mwenyewe atajua. Mimi nikawa nimeondoka kweli. Nikaondoka nikarudi moja kwa moja huko kwa daktari Bugando. Ilikuwa mida ya kwenye saa 8. Bugando nimeingia saa 9. Ninaingia tu hivi nakutana na daktari anatoka. Pale pale nilivyomuona tu sijui nikajisikiaje. Nikamwambia daktari, nahitaji kuongea na wewe. Sina ya kusita, akawa amenisikiliza na akanishika mkono akanirudisha ofisini, akaita madaktari wenzie. Pale Akasema saizi uko wapi? Na hii hali yako saizi haitakiwi, kichwa hakitakiwi kiwe kinapigwa baridi sana. Saizi unaenda kulala wapi? Nikamwambia mimi saizi sina pa kulala. Basi
Ilikuwa saa ngapi?
wakati huo ilikuwa saa 10 na saa 11 kasoro. Akaniambia chukua hii hapa hela. Yeye kama yeye akatoa shilingi 50,000. Na kuna wengine tena wenyewe wakachanga changa na penyewe ikafika kama shilingi 50,000. Kwa hiyo ikawa imefika 100,000. Akaniambia nenda ukalipia sasa guest ambayo ya karibu karibu ili kusudi kesho urudi hapa Bugando. Itakuwa mimi nimeshawahi asubuhi ninawasiliana na hao ustawi wa jamii tuone tutakusaidiaje. Basi nikawa nimeenda pale, maana kwamba niambia nikalipia wiki moja. Kweli nikawa nimelipia wiki moja ambayo ni shilingi 5,000 5,000. Basi kesho yake nikawa nimerudi tena Bugando. Wakati nimerudi Bugando pale, akaniambia nenda namba 6 ndo ustawi wa jamii wako kule, ufike waeleze. Kwa kweli nikafika nikawaeleza, akasema sasa sisi hatuna senta. Alafu hata pia tungekuwa na senta ni watoto wadogo, sio kama umri huu ulionao. Nikarudi tena kwa dokta. Ile narudi kwa dokta hivi nikakuta ameshaondoka. Na namba yake nilikuwa sijachukua. Basi nikabidi tena nirudi kule kule ambako nilikuwa nimeshalipia hela ya kulala sasa wiki nzima. Wakati niko kwenye daladala nikakutana na mama mmoja sasa humo humo kwenye daladala. Akaniuliza, wewe ni Joyce au ni nani? Nikamwambia mimi Joyce.
Alikufahamuje?
Ndio hapo hapo nikamuuliza, akaniuliza wewe ni Joyce au wewe nani? Nikamwambia mimi Joyce. Umejuaje? Nikamuuliza hivyo. Niliwahi siku moja kukuona kwenye nanili kwenye kipindi cha yule dada Flora. Ulishatoka? Nikamwambia nishatoka. Sasa hizi nina miezi kama 3 nimeshatoka hapo pale kituoni. Unaishi wapi? Nikamwambia mimi naishi Kisesa. Lakini Kisesa hapo sio kwa mtu, ni eneo tu la kulala wageni. Nilipomwambia hivyo yule mama akaanza kulia. Akaniambia kichwa chako kilishapona? Nikamwambia bado kidogo. Akaniambia hebu leta nikione. Nikamfunulia kichwa. Basi akaanza kulia yule mama, akaniambia twende pale guest ukachukue hiyo hela iliyobaki. Alafu pia nikupeleke mimi kwa mama yangu nikamueleze, alafu tutaendelea kuishi na mimi. Maana mimi pale nyumbani na watoto tu wawili, ila saizi niko peke yangu. Mwingine ashaolewa Buswelu, mwingine anasomea upadiri, yuko chuoni Moshi. Kwa hiyo sina mtu mwingine. Kwa hiyo mimi nimejitoa tu, uwe tu kama mwanangu, na heshima zingine ziendelee kuwepo. Basi na mimi nikawa nimempeleka pale ambapo nilikuwa nalala. Akaenda akaongea na yule baba, akaongea na manager pale. Baadaye manager akasemaje, hela ikishaingia kwenye kitabu huwa hairudi. Akamwambia mimi naomba namba za bosi wa hapa. Akampa, akaongea, akarudi, zikarudi zile hela. Ndio nikawa nafanya nauli kuja sasa wapi? Bugando. Kuanzia hapo mpaka sasa hivi niko kwa huyo mama. Nikaja kuugua sasa hapa tena nikavimba sehemu ya hapa.
Bado ziliendelea kuwa zinavimba hapa, zinavimba hapa, zinavimba hapa.
Nikawa wakati natoka kwako, wakati natoka kituoni nilikuwa nimefanywaga operation sijui sehemu gani, ila ilikuwa ni maeneo haya. Baadaye hapo tena nilipofika kule tena ikashuka ikaja hapa hivi. Hadi hili sikio, yani uvimbe ukawa umeegemea kwenye jicho. Nimefika Bugando, kabidi sasa nisifanyiwe operation bila kufanyiwa ni vipimo. Wakakata nyama, kaenda kupima, majibu yakarudi kwamba ni kansa ya ngozi ila inatibika. Basi kansa, maana yule mama naye sio kwamba hivi yani ameajiriwa labda serikalini, hamna. Na yeye yuko tu na biashara tu kidogo, sio yani hata kwa siku kuingiza 40,000 haiwezi kafika. Basi Akawa ameniambia kumbe hivi twende kwa mkuu wa wilaya. Mbona kuna sehemu, kuna siku moja nilikuwa naangalia taarifa habari, watu wanatibiwa bure. Wakati tumepanga kwamba kesho twende kwa mkuu wa wilaya, akafiwa, yani kakake akafiwa, yani shemeji yake. Kwa hiyo ikabidi yeye ailishe kwenda kwa mkuu wa wilaya, akanipa tu nauli nikaenda mwenyewe. Nimefika kule kwa mkuu wa wilaya
Wilaya gani?
Magu, maana Kisesa iko ndani ya Magu. Fika pale kwa mkuu wa wilaya nikapewa fomu. Mimi nikajua fomu ile kwamba sikuipitia kwa umakini kuisoma. Kumbe ile fomu nilipokuja kukaa nyumbani na kuisoma na kutafakari, yani nianze nikupita kwa mtu mmoja mmoja. Nikaona sasa kwa mtu mmoja mmoja nitaweza, nikasema ngoja nimsubiri mama nje nimuulize. Akawa amekuja jioni, nikawa nimemueleza, akaniuliza huko ulikofika vipi? Nikamwambia nimepewa tu fomu hii hapa, kumbe ni ya kuomba msaada kwa mtu mmoja mmoja, unaenda unampitia. Nikamwambia nitaweza sasa, na huku tena nikijua, yani mami sasa hivi mimi sio kama zamani, hata kama vile nilivyokuwa nafanya kazi kituoni kwamba naosha vyombo, naweza nikapalilia labda mchicha, siwezi, basi nipo tu sasa hivi. Maana nikiinama hivi nasikia kama kinataka kung'oka. Hata juani, yani nikitembea sana, yani hizi zinauma hizi zote, yani macho yanakuwa yanauma pamoja na kichwa. Basi akaniambia sasa hapa tufanyeje?
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Kaninunulia dawa za maumivu, nikameza zile dawa. Nilivomeza zile dawa kweli mami, nikasemaje, basi Mungu tu anitie nguvu, anisimamie. Mami nilitembea kwa siku moja mimi sehemu ndogo sana ambapo sikuimaliza ni pale nilipobakiza mwanzo. Huko kote mjini kote nilipita kwa siku moja.
Na hiyo karatasi uliopewa na mkuu wa wilaya?
Ndio.
Ukapewa ukapata shilingi ngapi wakati unazunguka?
Nilipata shilingi 150,000.
Na ulikuwa unatakiwa na shilingi ngapi?
Ilikuwa natakiwa 880,000. Nikamwambia mami, mimi siwezi kwa kweli. Yaani kutembea mtu mmoja mmoja, mara ufike kwenye duka, mara upokewe. Kuna ni mtu mwingine anakupa shilingi 200, yaani anakufananisha kama vile umeenda kuomba sijui nini, wakati umefika umemuelezea shida ya matatizo ni ya ugonjwa. Akaniambia hamna, usiende tena kule. Akaniambiaje, nenda bungeni
Dodoma.
Dodoma. Nikamwambia sasa mama, pale bungeni unafikiri utaingia tu bila document zozote? Huwezi ukaingia. Akasema wewe nenda tu huko huko, utaenda kupatia msaada mbele kwa mbele huko.
Kwa hiyo 150,000 ukaitumia na
Ikawa amefanya nauli. Nikasema mama, ngoja nisiende kwanza bila kuenda kumwomba ushauri nani? Dokta. Kesho yake ilikuwa Jumanne, nikaenda Bugando. Nikaenda kumwomba ushauri, nikamuuliza dokta. Akasema kwamba hivi na lenyewe lakini ni wazo, lakini inatakiwa uwe kwanza na kianzio. Huwezi tu kaenda, maana hapo utakuwa hauna sehemu ya kulala, hauna hela ya kula. Hujui atakayeenda kukupokea ni nani. Basi Dr. Mang'wani tena akanipa 100,000.
250,000.
Ikawa 250,000. Akaniambia basi we nenda. Ila natembea tembea nashuka huku kuna nanili. Nilikuwa nataka nipite pale Bugando, ukishuka hivi ninunue kitabu cha novena pale wanapouza masista. Nikapita hiyo barabara ya kwa miguu sasa uchochoroni. Nikashuka pale kanisani. Tena naingia dukani. Nikanunua kile kitabu cha novena shilingi 12,000. Akaniuliza yule mama, unajua kukisalia? Akasema yeye nakifahamu. Basi huwa namuomba tu Mungu, wewe ni sehemu gani? Nikamwambia mimi ni Mroma. Muombe sana Mama Bikira Maria. Nikamwambia yeye huwa namuomba. Chukua hichi kitabu, akanipa na rozari. Ile natembea tembea tena hivi nashuka sasa nije, zamani stendi si ilikuwa hapa sana. Kakutana tena na mama mmoja. Akaniambia, wewe sio Joyce huyu? Nikamwambia, nikasema ni mimi, umejuaje? Nilikuona kuna kipindi tulikuja kukutembelea huko kwa Flora, ulikuwa umelazwa CF. Akasema yeye ni mimi. Sasa unaendelea? Nikamwambia bado naumwa. Akaniangalia hapo huyo mama akaniponyeza hapo. Kaona kama funza anatoka. Akasema yule mama, bwana naumwa sana mpaka wadudu wanatoka. Saizi kesho unaenda hospitali au unafanya? Nikaanza kumuelezea kama nilivyoelezea. Yule mama akawa amesema basi mimi na magari, mimi nafanyaje? Nitakuombea kwenye na nitapiga tu simu akuchukue kwenye gari langu kwenda Dodoma.
Kwenda Dodoma.
Basi pale pale nikawa nimeambia subiri kama dakika 5 turudi.
Hebu Joyce nikukatize. Una shida ya goita? Imeanza lini?
Na mimi niliona tu kameanza kadogo dogo mpaka sasa hivi imekuwa kubwa.
Umeshapima?
Goita sijapima bado.
Kuna mtu aliyekuambia kama una shida ya goita?
Aliniambia dokta jana ndo alivyoniambia.
Aliona? Kwa sababu ukiongea naona kama unavimba shingo.
Alisema ndo maana akasema kwamba nitakiwa nipime vipimo vya mwili yote.
Ukaenda Dodoma.
Nikaenda saa Dodoma. Nimefika kule sijui nianzie wala wapi, sijui nielekee wapi, sijui Dodoma inaanzia wapi, sijui inaishia wapi. Basi Mungu mwenyewe ndo anajua. Nikashuka kule Nane Nane nikaanza kutembea kwa miguu. Hapa nataka sasa najiuliza kwamba hivi nianzie wapi? Nielekee wapi? Natembea tu hivyo kwa miguu kwa miguu. Nikawa naona sasa mabango ya nini? Ya sehemu za kulala. Nikasema ngoja niende huko. Gesti ya kwanza wakanikataa na ya pili wakanikataa. Mpaka gesti 4 walinikataa, ya 5 ndio wakawa wamenikubali.
Kwa nini ulikuwa unaenda hujajifunika kichwani?
Nilikuwa nimejifunika.
La, alafu alipopokea guest sasa kesho yake ndo kaanza kupatafuta bungeni.
Nikaanza kupatafuta. Nimefika pale wale wahudumu hapa, yani mimi nilikuwa naenda tu kiholela, nilikuwa najua tu nafika tu naingia. Nimefika pale wahudumu kaanza kuniambia, we we we, rudi rudi rudi, subiri huko. Unamjua mbunge wako? Nikamwambia namjua. Anaitwa nani? Kiswaga. Ngoja na Kiswaga mpaka saa hizi.
Mbunge wako alikuwa Kiswaga? Ndio, alikuwa kipindi hicho unamfahamu kabisa Kiswaga kwa sababu alikuwa Magu.
Basi nikawa akaniambia mama mmoja hivi, kumbe huyo huyo akaniuliza kumbe na yeye ni mbunge ila wa Iringa vijijini. Akaniuliza mbunge wako namjua? Nikamwambia yeye anaitwa nani? Kiswaga. Akasema kumbe yule Msukuma, ngoja nikamlete. Akaenda akaitwa, kweli Kiswaga akawa amekuja. Alivyokuja akaniuliza kwamba hivi unaijua Molela?
Morena Hotel.
Molela hoteli. Nikamwambia mimi nimepita tu labda ndio nimeipita huko mkono huko. Akaniambia, nikamwambia, akasema hiyo hiyo ndio mimi niko ninalala hapo. Tangulia huko huko nitakukuta huko huko, mizigo yangu iko huko huko.
Huko hotelini.
Huko Molela huko. Nikaenda. Nimefika pale nimekaa hapo mami Molela hapo nasubiri sasa mtu anakuja.
Subiri subiri subiri. Mpaka mlinzi wa pale usiku sasa ukaingia. Mlinzi wa pale akaniambia, wewe unatafuta nani? Kama baby namtafuta yule mbunge ameniambia nije nimsubiri huku maana analala huku. Mbona leo ametoka?
Ame check out
Leo ametoka, alikuwa anakudanganya. Basi mami nikawa nasema kwamba hivi, mbona mimi ninakuwa tu nazungushwa zungushwa tu, imekuwaje? Basi sikumlaumu sana wala sikufanyaje. Nikasema tu basi Mungu mwenyewe ndo anayejua. Unaona? Basi nikawa nimetoka, nikawa nimerudi kule nilikolala. Nilifika nikalala. Kesho yake nikawa nimesimama pale nje. Kuna mama mmoja tena akaniona. Akaniambia, dada, we binti pole, unaumwa? Naumwa. Pole sana. Kumbe anasali ni mwana Romani. Unaona, akaenda kushirikisha watu wenzie huko. Wakaja kunitembelea wanajumuiya.
hapo guest
Hapo guest. Wakuja wanajumuiya, hawa wanajumuiya ndio wakaanza kutafuta nini? Waandishi wa habari. Ndio maana uliniona kwenye nini?
Global.
Basi nikawa kuna mdada mmoja alitokea Dar kuja Dodoma kunifuata, amepigiwa na wanajumuiya. Basi akawa amenihoji yule dada. Alivyonihoji akanirusha. Watu kwa kweli watu wakawa wamenichangia. Hela niliyopata kabisa kupitia Global nilipata milioni 1. Kutuma tu watu 20,000, elfu ngapi, mtu tu mmoja ndio aliyetuma kwa wakati mmoja, alituma shilingi 100,000 kutoka Oman.
Anaitwa nani?
Namba yake ilipotea maana simu ile iliibiwa.
Jamani Joyce. Ilikuwaje ukaibiwa simu tena?
Iliibiwa wakati niko hospitali, mama alikuwa ameenda kupata chakula.
Huyu mama huyu unayekaa naye. Kwa hiyo baadaye zile hela ulizozikusanya ukafanyia operation.
Nikawa nimefanyia operation.
Huko huko Dodoma au huku Mwanza?
Huku Mwanza, maana nilikuwa nimepangiwa tarehe 1 mwezi wa 4.
Kwa hiyo ukarudi.
Nikawa nimerudi.
Hebu nikuulize kitu Joyce. Hizo songo mbingo zote ulizopata, ukaenda Dodoma, ukaenda sijui wapi, kwa nini hukunipigia simu mimi wala The Desk and Chair Foundation?
Nilikuwa nimepoteza namba yako, alafu pale na nini nilikuwa nakuja hapo, nilikuwa nakuja.
The Desk.
Maana anaweza kukwambia njoo Jumatatu, ukija Jumatatu anakwambia njoo Jumanne, uvimbe unaendelea kufanya kukua. Na ndio maana mama naye
Mkuu wa wilaya alikuona?
alikuwa ni katibu nini yule anamuita.
Katibu wake alikuona? Pole Joy.
Asante.
Pole sana.
Asante mami.
Umekuwa lakini unaendelea kuteseka. Lakini wala usikate tamaa. Sasa hivi unatakiwa nini na nini?
Sasa hizi natakiwa nifanyiwe vipimo vya CT scan.
Alafu baadaye ufanywe tena upasuaji. Upasuaji ambao ni watu gani wanakufanyia? Bado ni Mang'onde au ni nani?
Ni watu wa dental.
Dento wa meno. Watu wa meno wanakufanyaje operation ya kichwa? Kwa sababu wanadeal na kichwa. Wameshakufanyia operation nyingine? Kwa haraka haraka Joy, unavyokumbuka umeshafanyiwa upasuaji ngapi mpaka leo? Tangu umeanza kuteseka na hii hali?
Yaani hata haina idadi.
Hazina idadi.
Kwa sababu wakati unanichukua kule nilikuwa na operation 3. Haya, hapo kituoni si nikafanyiwa tena nanili operation na sio moja, nyingi tu.
Mimi nimekuwa na huyu binti, nimekaa naye, mateso anayopata niliyaona, lakini pia nikawa nimefurahi kuona bado kuna watu waliendelea kumsaidia, kwa sababu ukweli ni kwamba nilimsaidia kwa miaka 5, sio kidogo, nilijitahidi sana. Kwa hiyo nilipomtoa nikamwambia ende sasa kaanza kulima na kujitegemea, baada sababu alikuwa ameshaanza kuendelea vizuri, alikuwa anatumia dawa za saratani. Mwanzo wakati tunakuhudumiwa walikuwa wameshaanza kufanyia vipimo vya saratani. Kwa nini hawakuanza kukuanzia mionzi ya saratani?
Mimi sijajua sasa, maana wakati niko kituoni walikuwa hawajachukua kile kipimo cha kukata meno.
Kwa sababu bado ulikuwa na uvimbe, ndio maana labda.
Mtazamaji wa makala yetu, huyo ni binti Joyce ambaye anaongea kwa huzuni sana, anaumwa sana, vidonda vyake vinatoa harufu, lakini anaonekana pia ana shida nyingine kwenye shingo, kwa sababu akiongea kuna uvimbe unaonekana. Na kuomba, najua hujawahi kuniacha, hujawahi kuniangusha. Naomba 100, 200, 300, 500 ulionayo tukusanye tupate kwanza 250,000 kwa ajili ya kwenda kufanyiwa kipimo cha MRI. Halafu kuanzia hapo bado tutaendelea kukuombea Joyce, kama atafanyiwa upasuaji tuendelee kuomba hela ili aweze kufanyiwa upasuaji. Mimi sina ambalo naweza nikaongea zaidi ya kwamba naomba tuanze tena upya kumsaidia huyu dada. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, sina mengi ya kukwambia zaidi ya kwamba na kuomba tumsaidie Joyce.
Umejitolea, sauti ya wanyonge, umekuwa